Ameandika, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Sasa baba, Ukristo ulikombolewa na nani aliyejitokeza kwa mauaji kama hayo? Anaitwa Mama Amos wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, Kigango cha Namanguli.
Tuseme Ukristu ulikombolewa na Wakristu wenyewe ambao walikuwa tayari kufa iweje iweje kwa neno la Mungu. Na walikufa hivyo kwa utakatifu na kwa ushujaa kiasi kwamba Warumi wenyewe wakachoka kuwaua. Wakaanza kusema hawa wanavyo hiyo wakoje? Mpaka akaja mfalme mkuu Costantino, tunamwita Costantino mkuu, ambaye alikuwa Kaisari mwaka 306 mpaka 337, akasema Wakristu hawa ni watu wasiokufa, hata ukiwaua bado wanabaki hai. Hivyo na mimi nijiunganishe na wale wasiokufa. Akawapa jina wale wasiokufa, ndio Wakristu. Na hapo ndio Costantino badala ya kuwaua Wakristu, yeye akaweka kwenye bendera zake msalaba wa Kristu. Na mwaka 313 ndipo akatangaza mwisho wa kuwatesa Wakristu. Lakini kuanzia pale polepole Ukristu ukaanza kupanda, na ule tunaoita upagani, Upagani ukaanza kushuka, yani ule usiokuwa Ukristo ukaanza kushuka, na polepole mpaka dola nzima ikawa dola ya Kikristo.